La tano, eh? Andika kuaga marehemu. Kuna kipengele sasa tunamuaga marehemu kwa ajili ya kwenda kuzikwa, si ndio eh? Marehemu anaagwa na huo utaratibu upo, anaagwa. Anapoagwa kuna namna mbili. Wenzetu Waislamu wao wanapoaga, kama ni picha inapita tu, unaangalia picha tu ile basi. Wakristo wanafunua mpaka lile sanduku hivi, unamwangalia kabisa. Yaani, je, aliyekufa ndio huyu Zubeda? Unaenda kumshuhudia ndio huyu Kapufi? Kwa hiyo unapita pale unamwangalia, ndio mwenyewe, unaondoka. Haleluya. Ehe. Sasa hapa pana kitu Mungu anataka ujifunze leo. Sasa Mungu anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 na ule mstari wa 13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri wafu wafao katika Bwana. Yaani mtu anayekufa katika Bwana, Biblia inasema heri huyo, amebarikiwa huyo aliyekufa katika Bwana. Sasa aliyekufa ni mchawi. Kama ni mchawi amekufa, kumbuka huyo alikuwa akimtumikia shetani. Sasa neno linasema heri wafu wafao katika Bwana, wale waliokufa wakimcha Mungu, wale waliokufa wakimcha shetani. Maanake Biblia neno hili linageuka sasa, badala ya heri kinyume chake ni nini? Ole. Sasa huyu mfu amekufa akimtumikia shetani, maana yake kuzimu ndio inayoratibu mazishi ya ule msiba, mapepo. Yaani mtu yote anayekufa katika giza, kuzimu inakuwa iko pale, mapepo yako pale kwenye ule msiba, yametanda pale. Ule mwili ule wa yule marehemu wamejaa mapepo kwenye ule mwili, wamejaa. Nitakusomea hapa uone, wako pale na ule mwili. Haya, huyu mtu amekufa, amechukuliwa msukule, ule mwili nageuza kuwa gogo, mapepo yanageuka kuwa gogo, ni pepo limekaa pale hivi. Unaenda kuliaga, linakukonyeza. Likisha kukonyeza unasema he, jamani, kichomi kilianzia tu pale nilipoaga. Wengi wamepata magonjwa walipokuwa wanaaga. Wengi maroho ya mateso, magonjwa yamewapatia walipokuwa wanaaga marehemu. Kwa nini? Kwa sababu wamekutana na mapepo pale. Mwingine presha, alikuwa hana presha, alipoenda kuaga pale pale ndo presha ikaanza. Hapo ndo presha imeanza. Tatizo la presha limemng'ang'ania, limemng'ang'ania. Chanzo ni wapi? Alipoenda kuaga marehemu, pepo la presha likaingia hapo hapo. Mwingine kwikwi inamwanzia hapo hapo. Sasa neno linasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Unaenda kumwaga, humjui huyu mtu ni nani. Wewe unapenda kuaga, kuangalia watu waliokufa. Matokeo yake sasa unaotaga mandoto ya watu waliokufa wakikutokea, kwa sababu uliagana naye pale. Na inawezekana hakuwa mtu, alikuwa ni pepo, mtu mwenyewe yupo, alichukuliwa msukule, wewe uliaga pepo. Kwa nini sasa lisikufuate? Unakuta yani picha za wale watu waliokufa zinakufataga tu. Kazini kwako uliagaga, kuna mfanyakazi anakufuata anakutokea. Unasema mbona ananitokea sana huyu? Kumbe ni shetani amevaa sura yake. Anakuja anasema, wewe ndio niliyekuaga kunigeneza kipindi kile uliniaga. Sasa unamwona kama mbona sasa kama huyu ndugu yangu yule fulani nani? Kumbe mapepo anavaa zile sura.
Kwa sababu uliingia kwenye agano la kwenda kuaga. Unamwagaje mfu aliyekufa katika giza na wewe ni mtakatifu? Na neno linasema heri wafu wafao katika Bwana, kwa sababu mtu yoyote anayekufa katika giza, shetani anaumiliki ule mwili. Ule mwili wa yule mtu unamilikiwa na mapepo pale. Baba, nikusomea andiko ndipo uelewe. Sasa mchungaji, unaongea maneno mengi, soma neno. Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 imeandikwa, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakusubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Bwana na akukemee. Unaona, malaika Mikaeli anashindana na shetani juu ya mwili wa Musa, wanagombaniana mwili. Malaika amekuja pale anasema huyu ni mtakatifu. Shetani anasema huyu ni wa kwangu, alijaga adhabu huyu. Mungu alimwambia auambie mwamba, yakaupiga. Shetani naye anainua mashtaka. Haleluya, anainua mashtaka. Mikaeli yuko pale anasema hamna, huwezi kuchukua mwili wa Musa wewe, mwili wa Musa utoke hapa. Shetani anasema ni sheria, Mungu ameandika mwenyewe, huyu alienda kinyume. Kwa hiyo Biblia inasema Mikaeli hakumlaumu, akasema Bwana na akukemee. Anamwambia shetani, Mungu. Ndipo nguvu za Mungu zikainuka kumkemea na shetani. Alikuwa na uhalali, anautaka mwili wa Musa. Sasa hebu fikiria, mganga wa kienyeji atashuka Mikaeli? Mzinzi atashuka malaika Mikaeli? Wewe una mashtaka shetani, yani hapa hata malaika asogei. Kuzimu yote ndio inajaa hapo na inafanya sherehe hapo. Kwa hiyo mtu yoyote anayekufa katika dhambi, mwili wake unamilikiwa na shetani. Mapepo wanakuwa wako pale wamejaa, wanainua mashtaka. Mungu huyu wa kwetu aliyaishi maisha yetu duniani na mwili wake ni halali yetu. Mungu ni Mungu wa haki. Haleluya. Mungu ni Mungu wa nini? Wa haki. Sasa mwili wa namna hiyo tayari umeshajua ukweli. Mtu yeyote anayekufa katika dhambi, kuzimu inakuwa pale. Unaenda kuaga we mtakatifu, nataka nikamwage huyu kweli. Lazima uwe na maarifa. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Sasa ndio unapata maarifa. Sio lazima wewe ukaage, waache wengine wakaage. Kwani usipoenda wewe nini kitakuwa? Acha waongee wanavyoongea. Sikiliza, mwanadamu anaongea na ameumbwa kuongea. Wewe achana nao. Mbona mchungaji Peter anasemwa kweli kweli. Wewe unaona mimi nanyanyuka, natulia. Natulia. Yaani wewe najua shetani anatumia watu kuongea. Kwa hiyo wewe usihangaike watu wanapoongea vibaya. Mchungaji Mbaga huyu anajua tulienda kijijini. Waliinuka, shetani aliinuka mzima mzima kupambana na mimi kijijini huko, lakini nilinyoka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu akaniambia hutakiwi kula siku zote utakazokuwa hapa msibani, unatakiwa ufunge mwanzo mwisho mpaka unaondoka hapa. Na tukafunga wote. Msiba wa bibi yangu, Mungu ananiambia hutakiwi kula. Wanakuja ndugu, amjala wewe waandalie chakula. Nikamwambia hamna kula hapa. Inakuwaje tuletee chai? Nikamwambia hamna. Hapa hatuli. Waambie nimefunga hivi. Hakuna utaratibu huo. Wewe marehemu lazima ule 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 ule. Mwambia sawa, lakini mimi nimefunga. Siri. Kwani wamekamata kinywa chako ndugu yangu? Marehemu anapokwenda kuagwa, watu wanapata mateso mengi sana. Unaona, anasema lakini Mikaeli Malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye, kuna mahojiano, mashtaka. Kwa ajili ya mwili wa Musa. Kwa ajili ya mwili wa Musa. Pande mbili zinashindana, ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza ukashindwa. Sasa huyu amekufa katika giza, hakuwahi kuokoka. Ujue shetani yuko pale, unapoenda kuaga mapepo yako ndani ya ule mwili, kwenye lile sanduku wamejaa pale. Sasa unaenda kuaga nini ndugu? Baba. Isipoenda kumwaga baba itakuwaje? Na neno la Mungu linasema ampendaye baba kuliko mimi anistahili. Inampenda baba, itaonekanaje baba? Jamani baba. Neno linasema apendaye baba kuliko mimi anistahili. Una baba wa duniani na una baba wa mbinguni. Baba yako sahihi ni yule wa mbinguni. Lazima ujue una mababa wawili. Yuko baba wa duniani aliyekuzaa katika mwili na yuko baba wa mbinguni ambaye ndiye Yesu Kristo. Sasa unamtii zaidi baba yupi? Huyu wa duniani au yule wa mbinguni ambaye ndiye aliyemuumba mpaka baba yako huyu wa duniani? Twende twende. Wewe ndio mtoto wa kwanza wa marehemu, twende ukaage, twende ukaage. Tena ukifiwa unakuta wapambe wamekujalia pande zote. Uli, lakini unakuta wanaleta vitambaa tu kukufuta machozi. Pole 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 pole. Wewe uli kabisa, lakini unakuta wanakuletea kitambaa tu, pole bwana ndugu, pole pole pole. Wanakukumbatia kumbatia hapo. Sasa kwenye kuaga, yani wanakushika mikono huku na huku, twende ndugu. Wanasema tumshike huyu ili asije akazimia pale. Kwa hiyo unavutwa. Unatakiwa uwe mkavu. Haleluya. Mwambie tulieni kwanza. Tulia. Nyie nendeni mkaage. Mimi baba ameshafariki, inatosha. Kwa hiyo tuendelee. Watageuka kukuangalia mara tano tano. Unasema sasa ameshakufa ukamwage ili weje? Unaenda kuaga mwili au unaenda kuaga mapepo? Kwa sababu roho yenyewe imeshaondoka, si ndio? Umebaki mwili. Unaenda kuaga mwili. Mwili na kuaga. Roho ndio itiayo nini? Uzima. Mwili haufai kitu. Sasa haya ni mambo magumu na kufundisha ndugu yangu. Haleluya. Ehe, wenye neema wayapokee. Najua mwingine anasema wewe mchungaji unaongea tu kwetu. Wale wazee walivyokuwa wagomvi wanakufukuza. Acha kufukuze, simama na neno la Mungu. Na ukiokoka, ukisimama na Mungu kweli kweli, ukiona unafukuzwa, unatengwa, ujue ndio umeokoka. Ila wewe familia wanakupenda tu, wanywa pombe wanakupenda tu, yani wazinzi wanakupenda tu. Hamna. Neno la Mungu linasema nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Sasa kwenye kuaga hapo, wengine wanazimia pale, wanapatia magonjwa pale, mapepo yanawavaa pale kwenye kuaga. Mwingine anaenda kuaga, anaona kile kichwa kinainuka kabisa hivi. Hey! Ugonjwa unaanzia hapo hapo. Eh? Shida ndo zinaanzia hapo. Ugonjwa ulimwanzia. Wengi nadhani mnawajua kwamba mimi ugonjwa ulinianzia nilipoagaga pale. Yeye anaona kile kichwa kinainuka, mwingine anaona kinamkonyeza. Vurugu zinaanzia pale, kumbe ni mapepo. Sawa eh? Wengine maroho yanawaingia pale, na wengine wanaota wale marehemu walikuwa wanawaaga hawaishi kwenye ndoto, kumbe una agano naye la kumwaga. Pepo linavaa ule mwili wake, linakuja linasema, halo, uliniagaga kipindi kile na mimi nimekuja kukuaga leo, tuagane. Sasa ndoto zinakusumbua za watu waliokufa, shida hujui, kumbe kuna agano we ulishiriki. Zama za ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Haleluya. Lakini leo anawataka watu wa kila mahali wafanye nini? Watubu. Sasa Kama mtihani mwepesi tu, ndugu yetu mmoja alifeli. Je, huo mtihani wa kwenye msiba? Hapo panahitaji uwe na msuli wa imani kweli kweli, usimame kweli kweli. Haleluya. Ndugu amejifunza vizuri kabisa na amesoma neno. Mtu amsomea neno, nikamwambia ndugu yangu, swala la kuingia mbinguni sio kitu chepesi. Kama uliishi neno la Mungu, mbinguni utakusikia. Na makanisa mengi hawafundishi ukweli, wanaogopa ukifundisha ukweli watu wanaondoka. Sasa ukweli wa Biblia, nguruwe amekatazwa kwenye Biblia, hatakiwi kuliwa. Na Mungu ameachilia maandiko mengi. Kitabu cha Walawi sura ile ya kwanza, Mungu anasema wanyama hawa mtakula au hapa msile, nguruwe msile. Mungu anamkataza Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Na kitabu cha Isaya Mungu anatamka hukumu, anasema Mungu atawahukumu, atakaowaua Bwana watakuwa wengi. Watu gani? Watu wale walao nyama ya nguruwe na kuketi katika makaburi. Mungu anasema atawaua, anatangaza hukumu. Isaya sura ya 65 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Isaya sura ya 66 kuanzia ule mstari wa 15. Mungu anatangaza hukumu kwa walao nyama ya nguruwe. Agano Jipya, kitabu cha Marko sura ya 5, unamuona yule mwenye jeshi ambaye alikuwa kwenye ule mji wa Gerasi, ana jeshi la mapepo. Yesu alipoyakemea mapepo yakamuomba, yakamwambia, Bwana, tunaomba tuwaingie wale nguruwe. Yesu akawaruhusu mapepo 2000 wanaingia ndani ya nguruwe. Nguruwe wote 2000 wanakufa. Biashara ya nguruwe inaishia pale. Mfugaji wa nguruwe biashara yake inaishia pale. Yesu amewaumba nguruwe yeye mwenyewe. Kwa nini aruhusu mapepo wakaue nguruwe? Yesu alikuwa anakujulisha wewe, nguruwe toka Agano la Kale alikataza nguruwe asiliwe, na hakuna aliyekula nguruwe mtakatifu yoyote kwenye Biblia. Mungu anaweka na hukumu kwa ajili ya walao nyama ya nguruwe, na Biblia inasema wazi, nguruwe yoyote unayemuona, Yesu alitoa ruhusa kwa nguruwe. Biblia inasema akawapa ruhusa wale pepo wawaingie nguruwe. Kwa hiyo shetani ana mashtaka kwamba nguruwe yoyote alishapewa ruhusa kukaa ndani yake. Ndio maana hata wanasayansi wanasema mnyama wa ajabu duniani ni nguruwe. Wakimpima kwenye vipimo vyao, hata nyama yake ichemshwe vipi, kuna vijidudu vinaonekanaga havifi. Wenyewe wanasema ni vijidudu, kumbe wale ni mapepo wanaishi ndani ya nguruwe, kwa sababu ni neno. Marko sura ile ya 5, walipomuomba Yesu wale mapepo, tunaomba ruhusa tuwaingie nguruwe. Yesu akasema nendeni mkawaingie. Maana yake tayari Yesu alishatoa ruhusa ya mapepo kuwaingia nguruwe. Ndio maana mnyama wa kwanza duniani wa ajabu, nguruwe akizaa watoto anakula watoto wake, tofauti na mnyama mwingine yoyote. Ni mnyama aliyebeba mauti ndani. Akizaa anageuka mtoto wa kwanza anakula. Akizaa kama hujamuwahi nguruwe, akiwa anazaa akiwa na njaa anakula watoto, labda azaa akiwa ameshiba. Kama hujawahi kufuga nguruwe uyajue haya. Sasa mimi nilikuwa nakula nguruwe kuliko mtu yeyote hapa ndani. Mke wangu anajua. Kwenye ibada kama hivi mimi na simu ya muuza nyama za nguruwe pale Mzambalauni, nampigia namwambia, hey, andaa, anza kuchemsha. Unajua nguruwe, nyama nguruwe ukishaichemsha alafu ndio unaiweka kwenye mafuta inakuwa laini mpaka ngozi. Nawakumbusha waliokuwa wanakula nyama, mpaka ngozi inakuwa laini safi. Unatengeneza na kachumbari, kila mtu na sahani yake pale, ndimu za kutosha na pilipili. Haleluya. Unaandaa kilo 3, unaandaa kilo 4, naletwa pale tunakula kweli kweli nguruwe. Lakini Mungu anakuja kuniambia, ananifundisha sasa kwa habari ya utakatifu. Kaniambia mambo mengi. Siku moja Mungu akaniambia, Peter, huwezi ukawa mtakatifu na unakula nguruwe Na nimeshamkataza kwenye neno langu. Nilionaga haya mambo ni mazito. Sasa Mungu akanipa neema, akanipa na maandiko yote kwenye Biblia, mpaka Mungu anatangaza hukumu kwa walao nyama ya nguruwe. Utapenyea wapi mbinguni na umeliacha neno la Mungu? Nenda kwenye makanisa, kanisani kwenyewe ndio wana mradi wa kufuga nguruwe wa kutosha, wapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajiuliza, hawa ndugu zetu wanatumia Biblia gani? Yule dada ameenda kwao, kashajifunza hilo somo vizuri na Mungu kamthibitishia, kaomba kamthibitishia, ukila nyama nguruwe uingii mbinguni. Kaenda kwao Moshi. Kufika kwao, baba wakamwandalia kitimoto nzuri, wakasema mtoto wetu umekuja, kwa kweli tumekukaribisha kwa chakula kitamu, karibu. Dada yule akabaki tu, mara mguu wa kushoto, mara mguu wa kulia, mara ageuke kulia, mara ageuke kushoto. Wanasema vipi, mbona chelewa kunawa maji? Hamna, vigugumizi vikaanzia hapo, nanawa nanawa nanawa. Baba yuko pale amekusimamia na mama yuko pale. Akabaki tu, mara anageuka huku, anakumbuka mafundisho ya mchungaji Peter, anasema kwamba tusile nguruwe. Sio mafundisho yangu mimi, ni ya Yesu Kristo. Haleluya. Hey. Ndio maana waliokuwa wanabisha tunawaambia omba. Wewe usipoelewa weka ombe, mwambie Yesu naomba unijulishe kula nyama nguruwe dhambi. Mwambie omba tu hivyo, usiwe mbishi. Wewe nenda kaombe, alafu uone. Wako ambao walikuwa wabishi kweli kweli, lakini Mungu akawathibitishia, wakarudi hapo akabaki, mchungaji unafundisha masomo magumu kweli kweli. Yule dada akala kula, anajiona sasa katika ulimwengu ameenda mpaka mbinguni, anaona barabara ya dhahabu mbinguni, malaika wanatembea. Akasema jamani, na mimi ngoja niiendee barabara ya dhahabu hii nzuri. Anaiendea, kuna nguvu ikamsukuma ikamwambia, wewe umekula nguruwe, hutakiwi kuingia huku, huku anakaa watakatifu. Wakamshusha huko duniani. Akasema kwisha habari yangu, nguruwe wamenikosesha kuingia mbinguni. Dada yule akasema kuanzia hapa na wokovu wenyewe basi ngoja niache tu. Akawa sasa anaona aibu kumnipigia mchungaji Peter simu, kuniambia mchungaji, Mungu amenionyesha maono, nimepelekwa mpaka mbinguni kwa sababu ya nguruwe, nimefukuzwa. Sasa kama haya mambo ya kawaida tu, je, mambo ya misiba? Baba na mama wako pale wametengeneza nyama ya nguruwe, unasema nisije nikamuuzi baba yangu, nisije nikamuuzi mama yangu, acha nile tu kidogo nitatubu. Mtumishi wa Mungu anashuhudia pale, ndugu yake ameenda kumtembelea, akaandaliwa nyama ya nguruwe, na yeye akabaki sasa, hapa nafanyaje? Anazunguka sasa, hapa inakuwaje? Kuna mambo magumu. Haleluya. Shujaa huyo, lakini akawa sasa anapambana hapo. Wangemmeza, lakini ashukuriwe Yesu. Sasa kuna wengine hapa, hey, mchungaji unafundisha sana. Mimi nimejikana kukufundisha ukweli, na ninakwambia kile ninachokufundisha kama ukielewi, kapige magoti uombe, muulize Yesu, naomba kujua ukweli. Basi hiyo ndo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kwenye kuaga marehemu pana mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujitahidi ujue kuna haya maagano. Mtu yeyote aliyekufa katika dhambi, mapepo anatawala ule mwili pale. Unapoenda kuaga, mapepo yako pale. Wewe unamwaga nani? Aliyekufa katika Bwana, malaika wanakuwa wako pale. Haleluya. Sasa lazima ujifunze hilo jambo.